Asubuhi ya Juni 23 ya mwaka 2022, karibu Swaiba kwenye boksi la kimichezo. Hapa zinafunguliwa taarifa, ripoti pamoja na uchambuzi na kukufikia kwenye kiwango cha juu zaidi. Na miongoni mwa taarifa ambazo utakwenda kuzisikia katika siku ya leo, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League inatarajia kuendelea hii leo kwa mchezo mmoja, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya matajiri kutokea pale mkoani Morogoro, klabu ya soka ya Mtibwa Sukari. Lakini afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez athibitisha kuwa Simba haina mpango wa kuendelea na Bernard Morrison katika nyongeza ama kandarasi mpya. Young Africans yaendeleza wimbi la ushindi baada ya kupata matokeo katika mchezo wao wa jana dhidi ya klabu ya soka ya Polisi Tanzania. Lakini pia tutakupitisha katika rubaa za kimataifa.
Ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na aliyekuwa CEO wa klabu ya Chelsea, namzungumzia Marina, ambaye jana ameachia ngazi na Todd Boehly kuchukua nafasi hiyo kama mwenyekiti wa muda. Wakati hayo yakiendelea, mchezaji wa klabu ya Manchester City Gabriel Jesus yeye amesema anatamani kuchezea Arsenal kuliko Spurs ama timu nyingine. Wakati hayo yakiendelea, pia kuna taarifa kutokea pale Chelsea kuhusiana na Ousmane Dembele ambaye bado wapo kwenye mazungumzo naye kunasa saini yake.
Karibu sana Swaiba kwenye show kuanzia muda huu hadi majira ya saa 5 za asubuhi. Hii ni Sport Box, boksi la kimichezo, zinafunguliwa taarifa, ripoti pamoja na uchambuzi wake. Nahodha katika siku ya leo mimi naitwa Musa Nkoningo, yupo hapa Omari Hamis pamoja na Alpha Shav. Tamati ni saa 5 za asubuhi. Maoni yako yanapokelewa kupitia kwenye 0699 422 737 kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram UFR_TZ, yani UFR_TZ, kwenye Facebook UFRTZ na kwenye YouTube unaweza ukapita kwa kututafuta kwa jina la Uyui Media. Bwana wewe, karibu sana kwenye show bana. Karibu tuanze moja kwa moja kuishia nayo kwenye mkusanyiko wa taarifa, ripoti pamoja na uchambuzi wa kimichezo asubuhi hii, na kukumbusha tu nafasi uko nayo kuweza kushirikiana nasi moja kwa moja kwa kutuandikia maoni yako kupitia kwenye 0699 422 737. Hiyo ni nambari ambayo wewe utashiriki kutokana na sehemu ya taarifa ambazo utazisikia asubuhi ya leo, na bila shaka tuko buheri wa afya kabisa ndugu zangu, si ndio eh?
Yeah,
Yeah, kwa vizuri.
Kumekucha vizuri kabisa
Yeah.
mambo yako sawa sawa.
kabisa. Alhamis chakavu, wanasema Alhamis ya mambo ya zamani, si ndio eh? Sasa baadaye tutakumbushana hapa baadhi ya matukio ya zamani zamani hapa, maana kila mmoja naamini inawezekana akawa na jambo lake ambalo mathalan liliwahi kutokea wakati wa nyuma kwenye masuala ya kimichezo, hata kama ulikuwa unacheza sodo wanasema, si ndio?
Halikosekani, haliwezi kukosekana.
Haiwezi kosekana.
Haya bana, sawa. Bana, tunaanza moja kwa moja kuzitizama taarifa za kimichezo asubuhi ya leo kwa kutizama ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League inatarajia kuendelea katika siku ya leo ambapo Simba Sports Club watakuwa wageni hii leo, watakuwa nyumbani, yes, wa klabu ya soka ya Mtibwa Sukari kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro, mchezo ambao unatarajia kuchezwa majira ya saa 1 za jioni. Simba wanawakaribisha Mtibwa Sukari katika dimba la El Stadio Lupaso ambao unatambulika kama Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza, timu hizi zilitoka sare tasa, sare ya bila kufungana kwa maana ya 0-0, na mchezo wa leo utatumika katika matukio mawili makubwa kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali. Anasema sehemu ya matukio ambayo yatafanyika siku ya leo, tukio la kwanza ni kuwaaga na kuwapongeza mashabiki wa wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba kutokana na sehemu ya mchango ama nguvu ambao wameweza kuionyesha katika kuisupport timu yao katika msimu wa mwaka 2021 2022 katika mashindano yote. Na tukio la pili kubwa ni kumwaga beki kitasa wa klabu ya soka ya Simba Serge Wawa Sultan ambaye kandarasi yake na Simba imefikia tamati. Ndio sehemu ya matukio makubwa zaidi ambayo yatakwenda kufanyika katika siku ya leo. Na tukio jingine kubwa ni mchezo wenyewe wa Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sukari ama Mtibwa Sugar katika mwendelezo wa NBC Premier League. Omari, kwa kutizama mchezo Simba pamoja na Mtibwa Sukari, mchezo wa kwanza sare, na unakumbuka mazingira ya mchezo yalivyokuwa katika uwanja wa Mtibwa Sukari pale Manungu Turiani mkoani Morogoro.
Ukiutizama mchezo wa leo na namna ambavyo Simba amekuwa anacheza katika siku za hivi karibuni, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani kwenye mahitaji na hata ile performance way ndani ya kiwanja?
Ni mchezo ambao utakuwa mzuri, lakini pia ni mchezo ambao ukiangalia Simba anapokuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mara chache sana kumuona akifanya vibaya, na hata katika michezo ambayo tangu msimu umeanza, kwa maana ambao tunaumalizia mpaka kufika leo, licha ya changamoto aliyokuwa nayo, lakini hajapoteza mchezo hata mmoja akiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo cha kwanza hicho kinakuonesha kwamba Mtibwa atakuwa na wakati mgumu, kwa sababu timu ambayo imefanikiwa kuvuna chochote kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Simba labda ni kutoa sare, ambapo kuna timu kama Coastal wamefanya hivyo, lakini pia kuna timu kama Mbeya Kwanza alipoteza, lakini timu kama Coastal amefanya vile na baadhi ya timu wakiwemo Young Africans. Lakini ukiachilia mbali hapo, wengine wote ambao wanabakia pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kupata matokeo ni changamoto. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, mchezo ambao pia inawezekana ukawa ni mgumu zaidi kwa Mtibwa ambao wanahitaji matokeo. Ukitazama Simba hana cha kupoteza, yaani hakuna mahesabu yoyote yale ambayo anayapiga. Tayari yuko kwenye nafasi ya pili, hawezi akafikia nafasi ya kwanza, lakini pia hawezi akashushwa na mtu yeyote yule kwenye nafasi ile ya pili. Ukiachilia mbali hapo, michezo miwili ambayo imepita akiwa chini ya Suleiman Matola kashinda mabao 6, yani kafunga mabao 6, kafunga bao 1 kwenye uwanja huo huo. Maana yake ni kwamba tayari ule kushindana kwa kupata ushindi, yani kuhitaji matokeo inataka kuwa kama demand kwamba tumeshinda michezo miwili iliyopita, hebu tuendeleze pia katika mlengo huu. Lakini pia ukibakia hapo hapo, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa kwenye kiwango bora kabisa, kama leo wanaanza wanaenda kuwa ni mwiba pengine kwa Mtibwa. Mtu kama Sakho ambaye kwenye game mbili kahusika kwenye mabao 5, yani akifunga mabao 3 lakini pia akiasisti. Kibu Dennis mechi iliyopita alifunga bao. Ukiachilia mbali mtu kama Kibu Dennis, bado kuna wachezaji ambao pia nadhani wanahitaji kupata matokeo ama kufunga ili kutengeneza rekodi zao, na hiki ndo kipindi cha kutafuta ugali kwa udi na uvumba. Yani hiki ndo kipindi ambacho mkataba unaweza ukaongezeka, lakini ndo kipindi ambacho tunaweza tukakupa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa ngumu. Game ya kwanza Mtibwa baada ya sare tasa kule Manungu, Abdi Banda aliongea mengi sana. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa sehemu ya kikosi cha Simba hasa kwenye safu ya ushambuliaji kuangalia namna gani wanawafanya sasa kwamba kile walichokizungumza mwanzo hakikuwa ni sahihi na kile ambacho kilikuwa kinatakiwa ndio hiki ambacho leo pengine kinaweza kikatokea.
Unautizama mchezo wa Simba unaweza kuwa umebeba taswira ya ugumu katika eneo gani kiufundi ndani ya kiwanja? Ukiwatizama Mtibwa hawapo katika eneo zuri zaidi, maanake wanahitaji alama ili walau kujitengenezea mazingira ya kurejesha ile morali yao ya kwamba pamoja na kwamba tunaelekea ukingoni, lakini kuna jambo ambalo tunalitafuta tena tunahitaji tukiwa katika eneo salama.
Kwanza kwa namna moja ama nyingine, nadhani sitakuwa mbali sana na Omari. Nadhani kwa Mtibwa Sugar utakuwa ni mchezo ambao mchezo wa kisasi tunaweza tukasema, kwa maana ya kwamba ukiangalia namna ambavyo walicheza kwenye mchezo wa kwanza, namna ambavyo I mean, kwa Simba utakuwa ni mchezo ambao utakuwa ni wa kisasi kwa namna ambavyo walicheza kwenye mchezo wa kwanza pale Manungu Morogoro, uliona namna ambavyo Mtibwa walionekana sare iliwanufaisha sana, na ni kipindi ambacho bado hata Simba walikuwa wapo kwenye mbio za kupigania ubingwa, lakini baada ya mchezo maneno yaliyozungumzwa, lakini pia kitu ambacho tunakitazama ni kwa wachezaji wa klabu ya Simba ambao walipelekwa Mtibwa kwa mkopo, wengine wakinunuliwa pale. Kumbuka Mtibwa ni moja ya timu ambazo zina wachezaji wengi ambao walitoka Simba. Zina wachezaji kadhaa waliotoka Simba, kina Ibrahim Ame, yupo Ndemla ambaye na yeye katika siku za hivi karibuni yes.
Isa Rashid Baba Mbaya pia.
Unaweza ukaona ni miongoni mwa wachezaji Ndemla kiwango chake kimeongeza, yani ni kama kinabadilika baada ya kwenda Mtibwa na kuendelea kupata nafasi. Lakini kwa namna moja ama nyingine naitazama kama mechi ambayo moja kwa moja inakwenda kutuonesha Suleiman Matola ana uwezo kiasi gani hata pasipokuwa na mwalimu mkuu kwenye klabu ya Simba, ana uwezo kiasi gani wa kuendelea kuimudu ile timu, kwa sababu ni miongoni mwa vilabu ambavyo mara nyingi vimekuwa vikifundishwa na makocha ambao sio wazawa. Sasa yeye kama kocha mzawa kwenye mechi mbili amefanya vizuri na watu wakafika sehemu wakawa wanampa nafasi kwamba kwa nini viongozi wa Simba wasifike sehemu wakampa timu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nadhani ni mechi ambayo anatakiwa aende sasa akaoneshe ukubwa wake na namna ambavyo ameishi na makocha wa kila aina katika klabu ya soka ya Simba, ambacho nadhani kwa siku za hivi karibuni ni kama kwenye mechi hizi mbili hatujui kwa anakoelekea, ni kama vile kuna mabadiliko fulani ambayo ameyaonesha. Namna ya uchezaji wa Pape Sakho kwenye hizi mechi mbili imekuwa ni tofauti, lakini pia ubora wa Kibu Denis ni kama unaongezeka. Hali kadhalika huyu bwana mdogo Banda ambaye huwa anatokea bench, naye akiingia kuna impact ambazo huwa anazionyesha. Erasto Nyoni pamoja na umri wake kuwa unaelekea jioni, unamuona namna ambavyo anacheza, lakini hali kadhalika Beno Kakolanya unamuona kwenye eneo la goal. Nafikiri kuna vitu ambavyo Suleiman Matola anahitaji kuwaonesha watu na kuwaaminisha zaidi kutokana na klabu kutokuwa na kocha mkuu.
Omari, ni kivipi Mtibwa wanaweza kufanikiwa kuizuia Simba ya iliyo chini ya Suleiman Matola ambayo hadi hivi sasa tunazungumza katika michezo miwili iliyopita wamefanikiwa kufunga mabao mengi zaidi na hawajaruhusu kufunga kama ambavyo tumejaribu kufanya difference kwenye michezo mingine kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sukari?
Bahati mbaya zaidi hata mbinu ambayo natamani waicheze inaweza ikawa na ugumu kwa kiwango chake, kwa sababu wana uhitaji wa matokeo. Kwenye msimamo wa ligi wana alama 31, wakiwa alama 3 kutoka kwa mtu ambaye yupo kwenye nafasi ya kucheza ile michezo ya mchujo,
Ya kusalia na kushuka.
kwa maana ya Ruf pamoja na Tanzania Prisons. Lakini tofauti na hapo mambo yanaweza yakaenda kombo na tukamuona pengine akishindwa kufanikiwa. Aina pekee ya mchezo ambao anaweza akaucheza ni kucheza pengine kwa kujilinda zaidi, kwa sababu ukiwatazama timu kama Mbeya City ambao wakati wanacheza na Simba akiwa kwao, ile mechi ya kwanza kabisa walivyopata bao tu la Pononga, tena hakukuwa na mashambulizi kwamba yani ya kupishana moja kwa moja. Walivyopata bao, baada ya kupata bao waliamua kujilinda na walinufaika kwa namna ambavyo pia uwanja ulikuwa na mazingira ya uwanja unaweza kusema yalikuwa anawabeba kwa kiwango chake. Sasa Mtibwa kwa leo, kwa namna ambavyo amekuwa akicheza, bahati mbaya Mtibwa sio mzuri sana kwenye kujilinda. Yaani ukisema kwamba Mtibwa acheze kwa kujilinda ni ngumu sana, na hata ukirejea nyuma mechi ya mwisho Mtibwa anacheza kwenye uwanja wa Mkapa alipoteza si chini ya mabao 5 kama unakumbuka. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba bado amekuwa na wakati mgumu hata kwenye ile michezo ya kujilinda. Wana wachezaji ambao unaweza kusema ni wazuri, unazungumzia watu kama kina Ibrahim Ame, Saidi Hamisi Ndemla, ni wachezaji ambao ni wazuri, japo sijajua kama leo watacheza, kwa sababu mechi iliyopita kuna baadhi ya wachezaji hawakucheza kutokana na makubaliano ya kimkataba, kwa maana walikuwa wameenda kwa mkopo.
Kwa hiyo Omari, kwako unaamini boksi la mbinu la mwalimu Salum Mayanga linazo nguvu za kutosha za kuizuia Simba kuweza kufanikiwa kupata mabao au kupata ushindi leo?
Kwa kiwango kidogo sana, kwenye 100 labda asilimia 15.
Alpha, unaamini boksi limejaa zile apparatus ya kuweza kuzuia wanasema mashambulizi ya kipara Suleiman Matola almaarufu kama Veron na wengine anamuita hivyo, kuweza kutokuendeleza wimbi la ushindi ambalo amelipata kwenye michezo miwili iliyopita kwenye NBC?
Hapo inahitajika jasho la damu ambalo kimsingi nikiangalia naona hapana, bado nafasi ipo kwa Simba kutokana na ubora ambao wamekuwa nao.
Omari?
Na labda kwenye hilo itategemeana pia na Simba ataingia na kikosi gani. Yaani kama Simba ataingia na kikosi ambacho kimecheza game ya kwanza ambayo Simba alishinda mabao 3-0, lakini pia kikosi ambacho Simba amecheza dhidi ya KMC akishinda mabao 3-1, kama kitakuwa na mlengo ule, kwa maana hakikuwa na mabadiliko mengi sana, namaanisha kule mbele watu kama kina Pape Ousmane Sakho, Kibu Dennis, kina Muhiru ambao wanatokea bench, kina Peter Banda katikati pale, kina Kanute, kina Mzamiru Yassin, kina Inonga. Najua leo Lazima ataanza kwa sababu leo ndio siku ambayo anaagwa.
Lazima.
Hata kama golini kutakuwa na Beno Kakolanya, sioni Mtibwa ambayo inaweza ikawa na kashikashi kubwa kwa sababu Beno tayari amedhihirisha. Tazama kwenye game iliyopita ya ngao ya ilikuwa ya FA kule Mwanza, licha kwamba alifungwa bao moja, lakini kuna save nyingi ambazo alizitengeneza. Kwa binafsi kama Simba ataingia kama ambavyo wameingia kwenye michezo miwili iliyopita na namna ambavyo wamekuwa wanacheza chini ya Matola, sioni kama Mtibwa anaweza akawazuia Simba kutokupata ushindi ama kutokufunga bao.
Na
Bao unaliona katika maeneo yapi? Kwenye set pieces, kwenye open play ama kwenye adhabu ya mkwaju wa penalty ama namna nyingine ambayo unaitizama kwa kufanya reference kiufundi katika michezo miwili miwili ambayo timu zote mbili wamemaliza kutoka kucheza kwenye NBC?
kwanza ukiangalia namna ambavyo Simba wamekuwa wakipata magoli kwenye hii michezo miwili ambayo imepita, huwa wanafunga magoli ambayo yanakuwa ni tofauti tofauti. Hasa ukizingatia tunaweza tukawa tunazungumza saa hizi, lakini hatujui leo mwalimu atamkaje. Kumbuka kuna wachezaji wamepumzika takriban sasa ni mechi ya tatu, hawaonekani uwanjani. Mtu kama Shomari Kapombe haonekani, mtu kama Chama haonekani, lakini taarifa za kupona kwake walizitoa. Lakini pia Mohamed Hussein mechi iliyopita hukumuona. Kwa hiyo bado wana uimara sehemu nyingi ambazo kama wataamua kuingia wakiwa serious, kama kuna kitu wanaweza wakafanya. Kwanza kabisa aina ya magoli ambayo ninayaona kutokana na ubora ambao wamekuwa nao kwa Simba kwanza kwenye michezo hii miwili, nayaona magoli ambayo mara nyingi ama kwa kiasi kikubwa sana yanaweza yakawa tunaweza tukapata goli la penalty, na hili linaweza likatokea kwa sababu gani? Itategemea defense line ya Mtibwa wameingia wakiwa na kupania kule kule ambako walifanya kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao tayari kwenye kikosi cha Simba wana ubora mkubwa sana wa kufanya zile dribble, lakini pia wana uwezo wa kuingia na mpira kwenye boksi. Hasa hasa hapo tunamzungumzia mtu kama Sakho, tunamzungumzia mtu kama Kibu Dennis ambao tayari sasa hivi wana uwezo wa kufanya zile dribble na wakaingia na mpira kwenye boksi.
Na Chama pia leo anaweza akacheza.
Yes. Sasa Chama kama atakuwa anacheza na yeye pia, maana yake ni kwamba kwa aina ya mabeki ambao wanakuwa wana ile kukamia, kukutana na wachezaji wa namna hii huwa ni hatari. Kama unakumbuka wakati Real Madrid anacheza Pepe pamoja na Ramos, walikuwa wanakutana na magoli mengi sana ya penalty, na hasa walikutana na wakati mbaya ambao ile MSN ilikuwa imekamilika kwa maana ya Neymar pamoja na Messi.
Aha. Na Suarez mwenyewe.
Yes. Kwa hiyo wale walikuwa na uwezo wa kutunza mpira, alafu wewe wakati unakuja kumfanyia madhambi, kwa bahati mbaya ameshaingia kwenye eneo la penalty box. Mwamuzi anaamua kufunika.
Sawa. Omari, kuna haja ya Simba kuwa makini, na kama anapaswa kuwa makini ni katika eneo gani anapokabiliana na Mtibwa kwenye mchezo wa leo?
Siku zote kwenye game hasa kwenye ligi tunaamini kwamba mnakutana mkiwa na kiwango sawa, yaani ni ligi moja, kwa hiyo uzani unafanana, yaani kama mabondia wakipigana, kama kila mmoja na kilo 70 ni 70. Kwa hiyo Simba asije akaingia kwa kurelax sana, akiamini kwamba moja kwa moja anaenda kuwin. Na ukitazama katika michezo kadhaa ambayo imekuwa ikipita, eneo la katikati ikitokea Simba amezidiwa kimekuwa ni kipengele. Na ukizungumzia Mtibwa unazungumzia watu kama kina George Mkele, unazungumzia watu kama kina Baraka Gamba Majogoro, ya moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni wazuri sana.
Majogoro ya.
Na hata ukirejea, achilia mbali game ambayo ya Mtibwa ambao ilipita iliyopigwa kule Manungu, nadhani ndio ilikuwa game ya kwanza ya Clatous Chota Chama. Ukirejea pia nyuma kuna game ambayo ilipita ya baada ya kutoka RS Berkane.
Tangu amerejea kutoka RS Berkane.
Rejea tena nyuma kuna game ambayo alicheza Clatous Chota Chama alikuwa anakutana na miamvuli tu kutoka kwa George Mkele.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba eneo la kiungo kama ikitokea Simba wameingia kwa kurelax sana, inaweza kuwa na madhara.
Yes.
Na Simba siku zote akizidiwa eneo hilo basi imekuwa ni shughuli, na sio Simba tu, timu yoyote ile ambayo ikizidiwa eneo la kiungo sana kupika pilau afu na unakuwa unatumia maji tu, unategemea nini?
Changamoto inakuwa inajitokeza. Timu yoyote ya. Maanake hauna kilainishi.
Au una kilainishi hapo, hamna kiungo hapo.
Hauna kiungo. Hakuna kitunguu saumu.
Tutasema sisi pilau gani sasa?
Utajuaje kwamba ni pilau hilo?
Labda uunguze mchele tu hapo.
Hamna kitunguu saumu.
Mambo haya.
Kwa hiyo labda uunguze mchele.
Sasa bana, wakati tunatizama mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mtibwa Sukari leo, taarifa kutokea kwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez ameyatolea ufafanuzi taarifa ambayo ilikuwa ikimhusisha mshambuliaji wao Wa zamani sasa au mshambuliaji wa klabu ya Simba, maanake kandarasi yake inaisha tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, Bernard Morrison ambaye hivi majuzi taarifa ilizuka kwenye mitandao ya kijamii akihitaji barua ya kuwa huru, release letter, ambayo itamwezesha yeye kuweza kupata kandarasi katika timu nyingine na kusainiwa ama kuwa registered, kwa maana ya kuwa miongoni mwa majina ambayo yangeweza kutumwa kwenye usajili wa mashindano yanayoratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo mwanzoni ilikuwa inamalizika dirisha kwa inamalizika tarehe 12 leo Mari, eh?
Yeah.
Kwa maana ya wakati wa mchakato wa kutuma majina, na kama ikizidi pale manake unalazimika Juni 30
Yeah. Ilikuwa ni Juni 30. Yeah, Juni 30. Yaani sasa hivi tunapozungumza ilikuwa imebaki wiki moja hivi.
yes, manake ilikuwa nje ya hapo unalazimika kuweza kutozwa penalty kwa maana ya gharama za ziada.
Yes. Yeah.
Lakini kwa mujibu wa taarifa mpya ni kwamba mchakato umesogezwa kwa almost siku moja timilifu. Kwa hiyo bwana BM3 inawezekana akanufaika zaidi. Sasa Pablo Gonzalez anasema walikuwa hawana mpango wa kuongeza kandarasi ya Bernard Morrison, na hii ni kwa sababu ya matukio ambayo alikuwa akiyafanya ndani ya kiwanja na nje ya kiwanja. Haya ni sehemu ya mazungumzo ambayo amefanya na Juma Ayo, rafiki yangu kutoka Dar es Salaam, ambaye amefanya naye katika sehemu ya taarifa ambayo tumekupa nafasi ya kumsikiliza asubuhi hii.